Lazima ujue kusoma, kuandika na kuongea sana. Nipelekeni bungeni wakazilete barabara, aidha kwa hoja au kwa kelele, maana ni kelele tu. Ni kukomaa nao kuhakikisha wanatuletea barabara kwa kelele. Hapumui huyo waziri atakayepewa na dhamana ya ujenzi wa jimbo hili la Kigoma mjini au wa nchi yetu ya Tanzania, hatapumua yeye mpaka watoto wake. Hatuwezi kuitwa jimbo la Kigoma mjini wakati 98% ya barabara zilizopo katika jimbo hili ni vumbi tupu.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa kampeni za wagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, lakini leo hii tuko hapa katika jimbo la Kigoma mjini katika kata ya Buzebazeba ambapo mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameendelea na kampeni zake akimwaga sera kwa wananchi waweze kumchagua. Lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa sera yake ya kwamba ataweka lami kila mitaa, atahakikisha barabara za vumbi zinaondoka katika jimbo la Kigoma mjini.
Na waahidi watu wa Buzebazeba, mimi ninaenda kuzijenga barabara za Buzebazeba, na naomba chukueni video hii muiweke ili 2030 nikija hapa Buzebazeba muweke TV pale, mseme Baba Levo tulia, ulituambia utaleta barabara Buzebazeba. Buzebazeba hakuna barabara, kauli yako hii hapa, nipigieni pale. Hatuwezi kuahidi vitu ambavyo havitekelezeki, na nimewaambia madiwani wote katika jimbo la Kigoma mjini, kama tunaenda pamoja basi lazima tukubaliane kwamba mji wetu hauwezi tena kuletewa na TARURA barabara za vumbi. Ni aibu, ni aibu huko jimbo la Kigoma mjini, alafu mnaenda madiwani kupitisha eti naomba niletewe barabara ya vumbi tu ili mradi iwe na mitaro. Hiyo ni aibu. Ni bora tukonvert barabara 9 za vumbi tupate barabara 2 za lami zipite kwenye miji yetu. Hiyo kazi nitafanya na madiwani wangu na ninaamini watanisikiliza, kwa sababu moja, kwanza madiwani wakiniona wanaona ni simba ameingia. Wakiniona wanajua mtoto wa Lukuga ameingia. Kwa hiyo tutaimba nao sahani moja, tutawaambia TARURA tunataka barabara za lami, hapa ni mjini. Barabara za vumbi peleka Kibondo, peleka Kasulu. Hapa mjini ukijenga barabara, tunataka ujenge barabara ya lami ili watu waweze kujenga majumba mazuri kwenye majumba yao. CCM oye! Watu wa Ujiji, watu wa Ujiji, nitaleta barabara, naomba mniite kibarabara. Nitayajenga masoko, naomba mniite mabwana masoko. Nitawatetea bodaboda, naomba mniite mfalme wa bodaboda. Nitawatetea bajaji, naomba mniite mfalme wa bajaji. Hiyo ndo sifa yangu mimi. Na sifa pekee nilionayo mimi, kama hamnijui, niliwaambia siku ile pale Kitongoni. Sifa ya kwanza ya Baba Levo, napenda sifa sana. Mimi napenda sifa. Kwa hiyo kinamna yoyote lazima nifanye maendeleo kwenye mji huu ili nikipita nisifiwe kila kona ninapopita. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kuvipigania exact kwa sababu ya Ujiji, kwanza ni soko la Ujiji. Na nimehaha, wanasema Baba Levo hajui Kiingereza, atapataje miradi? Sasa Dubai wanaongea Kiarabu. Nimeenda na wakalimani huku na huku, mimi nataka nisikie tu soko la jioni, Ujiji market, nisikie hayo maneno. Alhamdulillah.
Tunaenda vizuri. Ewane, kwa kweli watu wa Ujiji mnanifurahisha sana. Mimi kuna muda nauliza walinipendaje pendaje? Baba la baba.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Kigoma katika kata ya Buzebazeba, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na Millardayo.com.